Anasema Mungu anatafuta mtu. Hebu sema mtu. Mtu awe wa kike awe wa kiume, aliyeokoka, amejaa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu iko juu yake. Mwingine anaenda hajajaa Roho Mtakatifu, hana Yesu sawasawa, pepo zitakupiga. Haleluya. Nipata ushuhuda mmoja alikuwa anakemea pepo, zikamsukuma zikasema tutakuua. Tutakuua. Mwingine akasaidia kumnusuru. Sasa unaenda kule una damu ya Yesu, una mafuta, hujavaa silaha, unaenda kukanyaga nyoka na nge. Hii ni vita. Ndio maana Gideoni aliyekuwa ameokoka, ndio maana aliweza kazi. Maombi ni ya muhimu sana kabla ya kwenda, ili uvae uweza utokao juu. Neema ya Yesu iko ndani yako na upendo wa kimungu ndani yako. Unaenda kwa watu wanaoteswa na giza na ibilisi. Gideoni akasema, Bwana, niko tayari. Mpaka alipojitokeza Gideoni, ndipo majeshi ya Wamidiani vitani yaliposhindwa. Akaanza kuwapanga watu, akasema, jamani, Bwana amenitokea, wanaume mje twende vitani, mkono wa Bwana uko pamoja nami. Wakaja wanaume wengi elfu na Bwana akamwambia, haitoi au ni wengi mno, wengine ni waoga waoga, wengine hawana imani, wapeleke kwenye maji wachuje pale. Atakayekunywa maji kama mbwa mweke pembeni. Atakayekunywa maji anachota anakunywa hivi vizuri bila haraka haraka, huyu atakufaa. Wakachujwa wakabaki 300. Akisema, nenda na watu hao na mkono wangu utakuwa pamoja naye. Haleluya! Ndio maana maombi ni ya muhimu, na mtu ambaye haji kwenye maombi msimpeleke mstari wa mbele, msimpeleke. Usiangalie uso wa mtu mwingine anachangamka changamka, twende kushuhudia Bwana, twende twende twende. Maombi hana, Roho Mtakatifu alishazimika ndani yake, mnampeleka kwenye vita. Ndio maana Yesu alisema, nitawaletea nguvu, uweza utokao juu, ndipo mtaenda. Msitoke Yerusalemu mpaka mmevikwa ule uweza utokao juu, ndio mwende sasa. Sasa wewe unaenda eti nina mafuta, nikimwaga hivi pepo inakimbia. We! Utarudi umevimba tumbo. Oh, oh. Na utarudi tena huko, utakohoa mwezi mzima, kohozi akiishi. Unafanya kazi ya Mungu kwa njia ya mwili. Huruma zetu za kibinadamu hizi hazisaidii mtu hata siku moja, wala zitawatoa kwenye minyororo. Kwa hiyo Gideoni alikuwa eneo la kificho. Yule kijana mle mle alikuwa anaomba, mle mle ananena kwa lugha, mle mle anakemea maroho ya Wamidiani yasimuone. Naona alikuwa mtu wa maombi. Haijulikani alikaa kule kwa sababu ni miaka 7, sijui alikaa mwaka kule. Mungu anamwandaa. Hatutafanya kazi ya Mungu kwa miemko hivi, hamna.
Acheni miemko, jifukieni, jificheni sehemu kwenye maombi. Haleluya. Kutoka kule atakuonyesha pa kwenda, nyumba gani, ndugu gani. Ndio kienda katika uwezo huo utaona Mungu anafungua milango. Mungu akamwambia Gideoni, nenda katika uwezo huo huo. Alikuwa na mafuta, alikuwa mwombaji, alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Akasema nenda katika uweza huo huo ukawafungue wana wa Israeli. Wewe muombaji ushajaa nini? Nenda katika uweza ule ule. Kama uombi usiende huko. Na ndio maana alimpata mtu mmoja tu, Gideon. Yule ndiye akawapanga wenzake, akawafundisha namna ya kupigana vita hii, kuondoa adui aliyeingia kwenye nchi yao. Kwa nini watu hawaendi? Hawaangaliwi. Mtu ana maandalizi yoyote ya kiroho? Kwanza anaogopa hata kwenda. Tunapambana na ulimwengu mgumu sana. Maroho yamezagaa kila kona. Hata aliyeokoka unakuta ameshakwama. Pinzani unakuwa mkali kila mahali. Kunahitajika maombi na Roho Mtakatifu awe juu yetu. Naipongeza ile timu ya uinjilisti. Ende kabla hamjaenda, kaa kifichoni kama Gideon. Gideon alikaa kwenye kificho, kwenye ile karakana. Hata walipokuwa wanakuja wanaona, hii si karakana ya kutengeneza juisi tu hii. Hii hatuhitaji, tunatafuta uwele, mahindi, mbuzi, ng'ombe. Hatuhitaji vitu vingine. Kwa hiyo wanapita tu. Alikuwa kifichoni Gideon. Lazima uwe na mbinu kushinda adui, lazima uwe na mbinu kukomboa ndugu yako, kumleta kwa Yesu ni mbinu. Haleluya, ni mbinu. Wengine tunao kwenye koo zetu wanateseka, hujawahi ona, wameonewa kiasi kikubwa. Nani aende? Hata yule anayetaka kwenda hana maandalizi, hajakaa sehemu ya kificho kwenye maombi. Jali Roho Mtakatifu, neni kwa lugha. Yeye anadhani yule labda ni kichwa ngumu, wamefungwa na nguvu za giza. Na ili Mungu awafungue inabidi wewe uende. Na Bwana akamwambia Gideon, nenda katika uweza huo huo. Haleluya, haleluya. Ninapenda huo mstari, nenda katika uweza ule ule wa maombi, wa Roho wa Bwana akiwa juu yako. Unatoka pale, Bwana yuko juu yako, unaenda. Nimeleta habari njema, kuna wagonjwa humu ndani, oh, wengi. Fulani njoo, fulani njoo, utawakuta wamejaa. Wengine utaweka mkono, pepo zinalipuka hapo hapo. Lakini nenda katika uweza huu. Haleluya, haleluya, haleluya. Fanya maandalizi. Gideon alikaa kwenye hiyo karakana hiyo muda mrefu, Mwombaji. Mpaka Mungu akamuona toka mbinguni kwamba atakayenifaa kwenye shughuli hii ni fulani. Malaika wa Bwana, nenda kapeleke ujumbe kwa direct. Malaika alienda cha, hata kama unakaa kwenye tembe, malaika wa Bwana atakwenda ta, ujumbe akaupata Gideon. Kwanza alishtuka, mimi mtu duni, Bwana amenitembelea mimi. Mtu yuko kwenye karakana ya kukamulia zabibu huko, majengo yamechakaa, neno la Bwana litamfuata kule, lakini Mungu anaangalia moyo. Akasema ujumbe mpelekee Gideon, anwani yake ni hii, nyumba yake ni namba fulani, kibanda aliko ni kibanda cha kukamulia zabibu, vyumba vya ndani. Malaika alienda direct, moja kwa moja ndani mle. Gideon, shujaa wa Bwana, inuka, nina ujumbe toka mbinguni. Kilio chenu Mungu amekisikia. Wewe Gideon, ni wewe utakayewakomboa wana wa Israeli kwenye mateso haya. Kwa hiyo jikaze, patikanika. Gideon akaabudu mbele za Bwana, akasema mbona sielewi? Bwana akasema nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Lakini haya yote anayapata, alikuwa kifichoni, alikuwa mwerevu Gideon. Huwezi kukomboa ndugu zako, unaenda kichwa kichwa hivi, unasema maneno mengi, unagomba gomba, wewe mapombe haya yametuchosha humu ndani, hakuna hata anywaye pombe namna hii. Na laana ya wazazi, wewe umetenda dhambi gani? Hayo maneno hayaokoi. Kaa kifichoni. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, wapeleke kwanza kifichoni. Kama Gideon. Ukiona mtu hawezi, mtoe kwanza, mtagombana. Fanya hivi, anasema wewe mbona unaniendesha? Hataki watu wengi. Tunaweza tukawa wengi na ubora wetu, lakini anataka watu walioandaliwa, wenye mzigo, macho yao yanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Acha ujanja ujanja kwenye ufalme wa mbinguni huu. Mungu hataki. Sisi tuliompokea Bwana lazima tuandaliwe. Uwe na mbinu hata wewe. Mungu amekuteua wewe, ndiyo mbinu yake ya kufanya kazi, chombo chake, mashini yake, lakini na wewe ujue. Nashinda unatukanana na watu mitaani kule, utapeleka neno gani mtu aje aokoke? Kinywa kikavu, hata kumtaja Yesu akimtaja wiki zima, lugha ya mbinguni haitoki kinywani. Unaweza ukawa hujulikani na watu, ni mtu wa kawaida. Na Gideon alikuwa hajulikani. Hao wanakuwaga watu wa kawaida, sio wachungaji, hapana, sio maaskofu, hapana, ni watu wa kawaida, lakini wana uvuvio wa Roho Mtakatifu na wana mzigo ndani yao, na macho yao yanaona na wanalenga. Anaweza akawa ni kijana tu mdogo, lakini kana macho ya kiroho, kanaelewa kanafanya nini na makusudi ya Bwana ni nini. Hii ndiyo Injili. Hii ndiyo Injili.
Gideoni alikuwa na ushawishi, akawaita wanaume akawashawishi, mje jamani, wakati umefika, mi Bwana amenitokea, njoo tusikilize Bwana anasema nini. Twende mtaa gani? Wa sekondari, wa Kambarage, wa Mji Mpya, tuanzie nyumba gani? Mbinu iwepo. Nani atatutembeza hilo eneo? Wengine hatujui hilo eneo. Mzee wa kanisa Elia, tuongoze Mji Mpya huko, wewe ni mwenyeji. Na wewe Bwana akikuchagua usiwaangushe wenzio. Watu wanaoteswa mnawajua, nyumba iliyofungwa mnaijua, mnaenda pale, mnaongea maneno machache, mnauliza maswali. Mwingine anasema no, jina la Bwana libarikiwe. Yaani watu wa Mungu mmeingia kwangu mimi. Utaona machozi yanadondoka. Mwambieni usilie mama, usilie kijana, tumemleta Yesu aliyekufa na kufufuka. Leo ndio mwisho wa mateso yako. Mungu anakutumia wewe. Leo hii Gideoni hayupo, alishakufa miaka mingi. Sisi ndio tupo, akina Gideoni. Wamama wengine wanakasumba ile ile kwamba wanaume ndio wanapeleka habari njema. Oh, Yesu alichagua wanaume 12. Ya ukikalia mafundisho manyonge tahukumiwa siku ya mwisho. Maandiko yanaposema mtu, Mungu akamuumba mtu atawale dunia, alikuwa na maana mtu mume na mtu mke. Semeni amen. Mungu angalii jinsia, aliye tayari tu. Huyu dada ametembelewa na nani? Si mwanamke mwenzie, alienda mwinjilisti wa kimataifa huko. Hapa hapa mwingine anawaza, ningetokewa na malaika akanigusa, labda akanitendea muujiza. Malaika hii sio himaya yake, sio nyumba yake kwa malaika, hata makerubi hata maserafi si kwao hapa, hawajapewa hapa. Wenyewe ni waleta ujumbe, akikuletea tu anaondoka. Hata angekuja anawaka kama nini, aji kuokoa. Sisi wenyewe tujifunge vibwebwe, ndugu zetu wanaenda jehanamu kila siku. Tujipange, tuwe na uelewa huu wa Gideoni aliyokuwa nao. Neno la Mungu litatujia wapendwa. Tuwe na mshawishi, saidie ndugu zako, tujiandae twende kushuhudia. Tumeitwa nyumba fulani, twende na wewe. Yaani mkishatoa mguu namna hii, mkishaweka mguu kwa uelewa na uweza ule ule, Mungu anaokoa pale pale. Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi. Mmeomba maombi ya kutosha, mmenena kwa lugha, mmejaa Roho Mtakatifu, mito ya maji imo ndani yenu, pendo la Mungu linabubujika ndani yenu. Kwenye uelewa huo huo unamkabili adui, mwambie achia ndugu yangu, achia kaka yangu, achia baba yangu, achia bibi. Lakini ukiwa na uelewa, Yesu yeye anajua, atakuja afanye mwenyewe kadiri anavyoweza. Yesu mkuu. Ni uelewa uliopinda, mambo yako hivyo, ni kazi yetu. Siku moja niliwaambia hapa, Roho Mtakatifu hatahukumiwa, atakayehukumiwa ni wewe na mimi. Kila kazi ya mtu itapimwa siku hiyo. Sasa anza kuzinduka na kuona nawajibika.
Mwingine anabaki na maneno ya kawaida ya kibinadamu. Mchungaji hatutembelei, tungekuwa tumenyanyuka. Kwani Gideoni alikuwa mchungaji? Hata siku moja. Yaani mpaka tutakapobadilisha mawazo yetu tukawaza kama Bwana anavyowaza, mtaanza kuona ishara maajabu. Ukija hapa Jumapili una ushuhuda moto moto. Usilete shuhuda za safari. Nilienda kumtembelea bibi, nimerudi salama. Hata ambaye hajaokoka anaenda kumuona bibi. Leta kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Kukomboa watu. Komboa watu, kuwafungua watu.